Good morning, ladies and gentlemen. Today is a sad day. Kenyans will be giving the last tribute to Right Honorable Raila Amolo Odinga, who died earlier this week on Wednesday. Odinga will be laid to rest at his home, Opoda Farm, which is found at Bondo. Mtazamaji wangu, ni huzuni, ni majonzi kwa sababu tulimpoteza kiongozi wa maana, kiongozi aliyejali maslahi yetu. Hatutapata baba mwingine kama Raila Amolo Odinga. Right now as we speak, shughuli nzima, kumbuka Raila Odinga hapo jana there was a public viewing of the body iliyofanyika kule Mamboleo Stadium katika kaunti ya Kisumu, alafu baadaye mwili wake ukasafirishwa hadi Opoda Farm katika kaunti ya Siaya. Tayari nataka nikuchezee kanda za video, wenyeji wamezungumza giving their last respect or last tribute to Honorable mwenda zake Raila Odinga.
Up with, especially on NTV, and the style is categorized as an autobioethnography that combines snapshots, autobiography, history, and fictions to come up with many stories that are truer than true. So I felt devastated, exasperated, flustered, flurried, suddenly exhausted, and desperately tired due to the death of Dr. Baba Right Honorable Raila Odinga, who is the most charismatic, proactive, paradoxing, controversial, and perhaps difficult to understand. The leadership characteristic is not that of chauvinistic and parochial, not that of tribalistic, nepotistic, hooliganistic, or demagogic networks. In fact, sometimes back when other people like Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Aduma Owuor, Rosa Akinyi first publicly proclaimed the supremacy of Odinga's national politics and the leadership qualities, they were immediately isolated and ostracized by the imperialists, by the and by then their leadership political protagonists.
Okay, well, let's hear from another gentleman.
Okay, an anokumu meja wuod Ndhiwa.
Kiswahili or English?
Kwa hiyo mtazamaji wangu, Raila Odinga atazikwa nyumbani kwake Opoda Farm, kaunti ya Siaya, na basi itakuwa ni historia yake fupi. Odinga atakumbukwa, Odinga ataenziwa, Odinga atazidi kuenea kutoka kizazi kimoja hadi kingine kutokana na ushujaa, kutokana na ujasiri aliyokuwa nao na upendo kwa watu wa taifa letu la Kenya. Already petitions have been filed. Kwa mfano, Moses Kuria alimtumia ujumbe waziri yule wa education au elimu Julius Ogamba name one of the universities as Raila Amolo Odinga University. Others also suggested kwamba kama njia mojawapo ya kumkumbuka kinara huyu wetu, watengeneze noti la shilingi 80 la Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga died at an age of 80 years. Sasa hii itakuwa ni video ya mwisho labda kufanya kwa minajili ya bwana Raila Odinga. Nataka nicheze kanda za video zikimwonyesha Raila Odinga alivyo, yani zile video alizofanya ama alizozungumza zilizokuwa na utani. We'll keep remembering him. Rest in peace, our hero.
Akina mama wafinye usiku peke yake, lakini sio mchana wafanye kazi.
Kamba ni waaminifu, wakisema na wao ni kama kina mama, wakisema watakupatia, watakupatia.
Na nimetengenezwa vizuri, hata nimeona, angalia makucha na kule chini kwa miguu wamenipamba vizuri.
Nimetoka mimi nang'ara. Sasa natafuta ndogo ndogo. Independent Police Oversight Authority, IPOA, haina kazi sasa. Ile tayari imefanya nini? Imehasiwa, haina makende. Bunge sasa haina haki. Bunge imechukuliwa, imenunuliwa. Bunge wamepigwa mnada, wengine wamekuwa malaya, wanapewa ruhusa namna hii, pande hii, lala chini.
Hiyo ni nywele. Si unajua ni wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele, akiteremka hapa inaitwa nyuzi, lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope, bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu, lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu, bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika, bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau.
All in all, we have to accept Baba is gone, Baba is no more, and look forward to see how the Kenyan politics will change direction. Kwa hiyo Raila Amolo Odinga umeona jinsi alivyopendwa, na hii itakuwa ni lesson kwa viongozi wengine that ukiwa hai, when you live on earth, make sure you relate well with people, you do good to people, so that when you die, people will not celebrate, rather than they'll mourn you. Raila Odinga nimeelewa mbona alisema azikwe chini ya masaa 72. Right now as we speak, tayari takriban watu 8 wamefariki, wameiaga dunia baada ya kifo cha Raila Odinga. Wa siku ya kwanza pale Nyayo, I think 6 people died. The other day kulikuwa na public state funeral, other 2 died at Nyayo Stampede. Na umeelewa kwamba Raila Odinga kama wangesema azikwe labda baada ya wiki moja, nadhani kungekuwa na mambo mengi. So Raila understood, he knew he'll go, and that is why he wrote his will that bury me within 72 hours. So hakupeana reason, but we now understand. Baba is no more, he always, tutamkumbuka sana. Ni jamaa aliyekuwa na roho nzuri, wale waliotangamana naye, wale waliotagusana naye, ndio alijaribu, hakuwahi ashinda kiti kile cha rais, but he did his part. Go well, rest in peace, Baba Raila Amolo Odinga.